990,990 za chanjo ya Pfizer-BioNTech ambazo zitatumika dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kutoka Marekani chini ya mpango wa usambazaji chanjo wa Covax. Kufikia tarehe 28 mwezi huu, jumla ya dozi milioni 5 kumradhi 226,128 zilikuwa zimetolewa kote nchini. Kati ya hizo watu 3,642,163 wamepata dozi moja huku 1,583,965 wakipata chanjo kwa ukamilifu wake. Wakati huo huo, watu 133 zaidi wamethibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo kufuatia kupimwa kwa sampuli 5,522 katika muda wa saa 24 zilizopita. Wizara ya Afya nayo imesema kuwa kiwango cha maambukizi nchini sasa ni asilimia 2.4. Jumla ya visa vilivyothibitishwa sasa ni visa 253,151 huku jumla ya sampuli zilizopimwa zikiwa zimepimwa kwa sasa zimefikia sampuli 2,696,852. Hiyo ni kufikia sasa. Watu watatu zaidi wamepoteza maisha yao kutokana na ugonjwa huo, vikiwa ni vifo vilivyoripotiwa baada ya ukaguzi wa rekodi za vituo vya afya mwezi Oktoba na kufikisha 5273 jumla ya waliofariki humo nchini. Na kimataifa, zaidi ya watu milioni 245 wamethibitishwa kuwa na ugonjwa huo huku zaidi ya milioni 4.9 wakiaga dunia kwa mujibu wa chuo kikuu cha John Hopkins. Kuendelea mbele ni